Na walillahi alhamdu, nilipomaliza mimi nilikaa mwaka mmoja tu kweli, nikaenda kwa Sheikh Muqbil rahimahullah ta'ala. Nimemaliza mwaka 98, nilipumzika mwaka 99 tu, mwaka 2000 tarehe 1 mimi niko Yemen. Nishaingia. Nilishaweka azma kwamba nitaenda na nikaenda. Sasa kuna ndugu yangu mmoja akaniambia yeye aliwahi kupita kwa Sheikh Muqbil zamani, miaka ya nyuma, miaka ya mwanzoni, miaka ya 90, 92 au 93, yuko pale Tanga. Anaambia bwana, huko kuna njaa, huko hakuna mawasiliano, hakuna hata barua, hakuna mahali pa kupeleka barua wala nini. Wewe ukifika umefika huko hivi. Akataja shida zote, nikamwambia nataka huko huko, nitakwenda hivyo hivyo. Haya. Ikawa nimepanga nende Mombasa tupande majahazi ya kwenda Yemen. Nilikuwa kusafiri kwa jahazi, niko tayari. Kuna majahazi ya washihiri kutoka Mombasa pale kwenda Yemen, nenda chukua papa yakileta mpaka Mkalla kwenye papa huko. Lakini nikasema hivyo hivyo nitakwenda. Lakini Allah tabaraka wa taala akafanya wepesi, sikwenda kwa majahazi, nikaenda kwa ndege, nikaenda mpaka Yemen. Alhamdulillah, nikakaa muda niliokaa, kukaa na kutafaraka kusoma, hasa nimesoma pale Dammaji kwa miezi 6, kwa sababu Yemen nimekaa miezi 8 na nusu. Mwezi mmoja nilikaa ndani mimi, nilikamatwa nikiona kijana mmoja alikuwa rafiki yangu wa Ibn Sulum, Fahmi wa Ibn Sulum, kama kile Ibn Sulum na ndugu ya mtu mmoja anaitwa Fahmi. Sasa hivi yuko Yemen na yuko Fuyushi hivi sasa. Sasa hivi yuko Fuyushi, alitoka kule Dammaji. Mimi nimekaa kule kama miezi 4 mingapi vya kaja yule kijana. Tukawa tuko naye mashaallah, wakati shekhe yuko hai. Sasa katika vitu nilivyovijua, nilijifunza dawa salafia kwa ukamilifu kwa njia hizi zifuatazo. Kwanza, mimi sikuwa mvivu tangu katika historia yangu ya kusoma, sikuwa mvivu wa kusoma. Nikiingia kwenye kusoma huwa mimi nachukua muda mwingi sana kusoma kuliko kucheza. Hilo lafahamika hata kwa watu wengine ambao mimi nimesoma nao. Labda pengine nikisoma mimi nitakuwa najisifu, lakini naona hivyo, natumia muda mwingi katika kusoma. Kwa hiyo sikuwahi kupoteza muda hata siku moja katika darsa zangu. Nimehudhuria darsa za aqida. Kuna kijana mmoja ni shekhe sasa hivi yuko Fuyush, wanamsema vibaya, lakini katika mashekhe wakubwa pale Dammaji. Sijui kama nafasi yake kuna mtu aliiziba. Anaitwa Yasin al-Adani. Mlimdiriki nyinyi? Mlikuta habari zake, lazima mkute habari zake. Alikuwa akisomesha aqida tahawiyya. Pia katika watu ambao walikuwa wakihudhuria darsa zao, nilihudhuria darsa ya Abu Ubaida Tazawi maarufu pale Dammaji, akisomesha Nuzhatun Nadhar, kwa sababu hivi vitabu vya mustalahul hadith nimevisoma soma kwa masufi, hizo Nukhbatul Fikr, nimesoma Taysir, nimesoma Al-Baiquniya, vitabu gani Taysir mustalahul hadith mimi nimesoma Mada Shamsiya, nikasoma Nuzhatun Nadhar, nikasoma Al-Ba'ith al-Hathith min jildi al-kitabi ila jildin akhar. Na mimi huwa nikisoma naandika na tarehe, nimeanza kitabu hiki tarehe fulani mwezi fulani, kama hivi nilivyosema katika muhadhara leo, tarehe fulani mwezi fulani mwaka fulani, sawa na mwezi fulani hivyo naandika pale. Nikasoma Al-Ba'ith al-Hathith kijana mmoja wa Urdun anaitwa Abu Turab. Nikasoma Usul al-Fiqh kwa Abu Musa Abu Libi. Nisoma mwanzo wa kitabu mpaka mwisho wa kitabu, na vitabu vyangu vya Dammaji niko navyo kwenye maktaba yangu. Na nimesoma vitabu vya balagha viwili kutoka mwanzo wa kitabu mpaka mwisho wa kitabu ndani ya miezi 6. Hiyo miezi 6 nilisoma Al-Balaghatul Wadiha, alisomesha kijana mmoja ambaye alikuwa ndo mwalimu wa balagha peke yake pale Dammaji kwa wakati ule, akiitwa Maqbul Al-Ahdali. Alikuwa akimsomea Sheikh Muqbil rahimahullah ta'ala katika darasa zake, na pia alishirikiana na Sheikh Muqbil yeye na Muhammad Qaid katika kuandika tafsiri ya Ibn Kathir. Kijana huyu alikuwa ni mwalimu mzuri wa balagha na ni imamu wakati mwingine akiswalisha pale kwa niaba anapoondoka ondoka Sheikh Nani yule imam maarufu? Ahmad al-Wasabi. Bado yupo yule? Jayyid. Kwa hiyo nikasoma kitabu Al-Balaghatul Wadhiha na nikasoma kitabu Jawahirul Balagha cha Ahmad al-Hashimi. Mtu anaweza kushangaa miezi 6, mbona wenzako wamekaa miaka 4, miaka 3, sifuri? Ndio hivyo, ndio hivyo, dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Na Sheikh Muqbil mwenyewe alikuwa akikaa akisomesha durusi zake baada dhuhuri na baada al-asri na baada al-maghrib. Baada al-asri kila siku anasomesha Sahihu al-Bukhari, na kila siku watu lazima wahifadhi, na mimi nikawa ni moja katika wenye kuhifadhi, sababu ni watu wote lazima wahifadhi, na mimi sina kazi nyingine kusoma. Nakumbuka mpaka leo zile barua zangu niko nazo, niliwahi kuandika barua kumwandikia mzee wangu, baba yangu Allah amrehemu, nikimuelezea hali ya kule kwamba nimefika huko watu wanasoma sana, lakini hali ya maisha ni ngumu sana. Kwa hiyo mimi nitakaa miaka 2 tu. Akaniambia wewe kaa huko huko usije, hali iko hivyo hivyo, wewe endelea kusoma soma sana, usirudi huku. Hiyo miaka 2 kidogo, lakini nilikuwa nimepanga nikae miaka 2, hiyo kidogo, wewe kaa tu. Sasa basi watu endelee kukaa, wala usituandikie barua, sisi sote wazima huko. Sasa sina mke, sina mtoto, baba ndio huyo na mama ndio. Sasa haya nini tena, nitajishughulisha na nani? Kwa alhamdulillah, Sheikh Muqbil katika darasa zake sasa ndio nafunguka masikio kuhusu dawa salafia. Sheikh Muqbil haachi kuzungumza na kutahadharisha kuhusu hizbia, na wakati ule kwa wakati wake alikuwa akizungumza sana Abdul Majid Zindani, Yusuf al-Qaradawi, Ikhwan al-Muslimin, Jumuiyatu al-Hikma, sijui Jumuiyatu Ihya al-Turath, Abdurrahman Abdul Khaliq, Usama bin Laden. Maneno yake alikuwa akikariri humo na huku akifanya taasili katika mambo ya dawa salafia. Lakini katika vitu ambavyo vilinisaidia sana kuifahamu dawa salafia, nazungumza kwa ukweli, nazungumza ukweli, nilisoma sana vitabu vya Sheikh Rabi, na vitabu vyangu vyote vile vya Sheikh Rabi nilivyovinunua, Al-Awasim, sio Mata'in, Sayyid Qutb, sio Al-Hadd Al-Fasil, sio nini, zote nimevinunua Yemen, na nilikuwa nikivisoma sana vile vitabu, nikafahamu dawa salafia ni nini. Kwa mimi sikuambiwa na mtu, mimi nimesoma vitabu na nimemsikia Sheikh Muqbil, na alhamdulillah ashrita nimenunua, nimerudi kutoka Yemen na masanduku mawili ya kanda za mashekhe, si mnanielewa? Nilikuja na vitabu na masanduku mawili ya kaseti, watoto wanajua. Sikuja na jilibabu wala viatu, si naletea zawadi, hakuna aliyepata zawadi hata sumni, ni makaseti na vitabu tu basi. Yote nini, nilikuwa na hirsi ya kutaka kujua dawa salafia, alhamdulillah nikaifahamu, nimefahamu alhamdulillah.